Uchebe, calculator zimefana, umeondoka na alama tatu.
Gusa achia, gusa achia, gusa achia, touch release and touch release and. Umenielewa? Tuko mjini na kauli mbiu yetu tunatamba, tunaenda popote popote duniani sasa hivi tunaenda. Sasa mimi nimewaambia muda mrefu sana masuala ya calculator. Umeona raha ya kuwa chuo alafu na PCM. Umeona raha ya kuwa chuo, umeona calculator. Ibenge kumfunga sio kazi ndogo, ile ni shughuli
Imekuwa hayo tena.
bro. Ibenge kumfunga sio kazi ndogo, sio kazi ndogo. Ile ni sawa umepewa sasa hivi kwamba unamaliza chuo, unajiita umesoma mambo ya injinia, unakabidhiwa gorofa. Hilo hapo sasa, hilo hapo unatakiwa ulisimame, ndio anataka kuone pale. Ndio kazi ambayo tulipewa na Ibenge jana. Ibenge Afrika kwa CV yake hakuna kocha anayeendana naye. Nitajie Afrika CV ya Ibenge nani anaendana naye? Najua kuna wajinga na wapuuzi watasimama na kusema kwamba yupo Benchikha. Benchikha yuko wapi? Benchikha yuko wapi? Alikuja alikula hapa, alilambwa hapa, akasepa, mpaka leo hatumsikii tena. Sisi ukiingia kwenye mfumo wetu tunakusaga, tunakumeng'enya, mengine anamaliza wao. Na ndio maana tuliwaambia mziki wa jana tunaenda kucheza kama nusu fainali, na hiyo game wachezaji watakaokuwa wamepangwa kuanza kucheza, hata tungecheza na timu gani kutoka England haiwezi kuamria hata sare.
Yanga hii
Hata tungecheza na timu gani kutoka England haiwezi kuamria nini? Sare. Nyi wenyewe mmeshuhudia jana maajabu, jana mmeshuhudia jana. Mtu yupo klabu bingwa anahesabu wachezaji wa Yanga akihisi wamezidi.
Ibenge
Muulize Ibenge, moto agusa achia, twende kwao. Jana Ibenge anahesabu 1 2 3, mbona wako kama 12. Akaita timu yake, njoo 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 njoo. Hivi hawa Yanga wapo 11, wapo 12. Tuliwaambia hii gusa achia twende kwao ina madhara makubwa sana. Walijua tunatania, walijua. Sasa hivi wamehamisha mada kwamba Ibenge sio kufungwa na Yanga. Aidha Yanga amepeleka fedha, aidha Yanga aliongea na Ibenge aweze kuwalainishia game. Yule sio mjinga, CV yake sio ya vitu hivyo. CV ya Ibenge sio ya kupokea fedha kutoka kwa Yanga. CV ya Ibenge sio ya kupokea fedha kutoka kwenye klabu yoyote Afrika. Na yeye jana alikuwa anapambania alama 3 au alama 1 aweze kuhakikisha kwenye kundi letu anakuwa namba 1, hakuna mtu mwingine wa kufanyaje, wa kumtoa. Sasa jana wakati huo anapambania hayo, Yanga tukamwambia tuna shida na wewe, tuna shida na wewe na wachezaji wako, tunataka tuambie sisi wachezaji wa Yanga humu uwanjani tuko wangapi?
Labda ichanganyikiwa na bao la Stephane Aziz Ki, lile shuti ambalo lilipiga golikipa Fofana akabaki analiangalia
Bro, nataka nikwambie kitu. Nataka yale magoli yanayofungwa na Yanga au chukua magoli yanayopatikana ya klabu bingwa kama utayapata huku kwenye kanuni, kwenye kanuni ya HKL, kwenye kanuni ya
huku wapi wapi, mimi sijui HKL
wanaosema wamequalify kwenye kundi la wajinga, kwenye kundi la wajinga.
Simba Sports
Wewe mwenyewe umeshajua. Unajitaje wewe mwenye akili kwenye kundi la wajinga?
ndio shafuzu sasa.
Na Ndio maana nakwambia kuna shule, umenielewa, za wanafunzi wenye vipaji, kuna shule za wanafunzi wasio na nini? Na vipaji. Sasa wewe
Wanaoogopi Simba Sports ameingia mara 6 robo finali.
bro, nataka nikwambie, kwa mara ya kwanza nafuzu kwenda robo finali kipindi cha corona. Kwa mara ya kwanza nafuzu wakati kipindi cha nini? Cha corona. Akaotea tena kipindi cha corona, watu wakiwa nini? Lockdown.
Uchebe.
Alikuwa anacheza na nani?
Na majanti.
Majanti gani?
Al Ahly.
Walikuwa lockdown. Sasa ngoja nikwambie, huyu wa kumfanya Al Ahly aweze kumfungwa sio na muonea donge.
Hauna muonea donge mtani.
Unajua kuna vitu vingine tuongee fact na ndio ukweli uliopo. Aonyeshe mpira sasa hivi. Aonyeshe sasa hivi. Mimi nimecheza, naenda kucheza mpaka fainali shirikisho, wakaniita kule kombe la Luza, na wapiga watu ambao ni wazuri, wanasema hao ni vibo. Nikarudi nikamwambia unachojivunia wewe ni kipi? Cheza robo fainali huku klabu bingwa. Nikamwambia subiri, niletee kigogo mmoja ambaye unamheshimu Afrika. Taja mwenyewe kigogo namba moja ambaye unamuogopa Afrika ni yupi? Kaniambia kwa sasa hivi mtu ambaye namuogopa ambaye yuko vizuri na timu yake yote inacheza timu ya taifa, akasema Mamelodi Sundowns. Tukamwambia unatu
Dhidi ya MC Alger, Young Africans ndio mechi yake ya finali anazoza dhidi ya MC Alger. MC Alger huyo huyo ana pointi 8 katika kundi. Young Africans ana pointi 7. Yanga matokeo yake ni mawili tu uwanjani, kupata alama 3 au sare. Sare yenyewe inategemea yule head to head, utaangalia Young Africans imekutana vipi ili mradi wewe ufuzu. Unaiona Young Africans ikifuzu Benjamin Mkapa, maana yake wamekuwa na doubt sana na Young Africans kufuzu kwenda hatua ya robo finali.
anaye doubt kwanza, naomba nimwambie anayekuwa na wasiwasi na Yanga kufuzu kwenda kucheza robo finali aje tumpe darasa. Aje tumpe darasa la mpira. Mpira ni sayansi. Mpira ni nini? Ni sayansi. Ndio maana tunasema sisi hatumuogopi mtu yeyote Afrika. MC Alger sio Mwarabu wa kwanza sisi kumpasua. Wengine tumewapasua kwao. Wengine tumewapasua kwao. Mpaka kesho hawatamani kukutana na Yanga. Sasa MC Alger ni nani? MC Alger ni nani? Iwe jua, iwe mvua, vyovyote vitakavyokuwa, kwa Mkapa hatoki.
Huyu huyu MC Alger.
Mimi ninachotafuta ni alama 3, nifikishe 10 kwenda robo finali. Sihitaji sare. Sihitaji kutazama head to head. Mimi sio level hiyo. Mimi sio kutafuta sare ndio nifuzu kwenda kucheza robo finali. Sio level yangu na sijawahi fuzu kwa namna hiyo. Hizo waachie watu ambao hawajui hesabu, wanaocheza na vitu ambavyo tuseme hizo vile vilingi vya watoto vile vya kufanya cheke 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 cheke, hizo ndo waachie. Lakini mimi ambaye nimekuwa matured katika game, sina muda wa kuanza kuzungumza eti kwamba nikitoa sare nitazamo head to head. Sina hiyo.
Wanasema wana Simba Sports Club unabidi ujifunze kwao, maana wao washakuwa majanti katika mashindano ya kimataifa na kombe la shirikisho barani Afrika.
Jandi gani anaenda kucheza na timu ambayo kwanza amekutana na wajinga wenzie wote wapuuzi pale, na amefuzu kwa timu mbili tu zilizompa nafasi ya kufikisha alama 10. Unanifananisha na mtu kama huyo?